Swahiba umenisema, kwa mchana na laili, mnaondoa lazima, mwenendo wa kisaili, kujenga ulipohama, mtu haja ya hili, kupewa usikubali, wajataka usipewe. Wajataka usipewe, upewe usikubali, awe mtu mwenewe, na pia msimjali, ulikataa mwenyewe, ghadhabu na ukali, kupewa usikubali, wajataka usipewe. Wajataka usipewe, kupewa usikubali. Ndipo wewe ushukiwe, ukajifanya mkali, na sitaki uambiwe, mtu asije kwa hili. Kupewa usikubali, wajataka usipewe. Wajataka usipewe, kupewa usikubali, kwani ulihama, kugura hapo mahali, enenda sinisumbue, siniudhi yangu hali, kupewa usikubali, wajataka usipewe. Wajataka usiipewe, kupewa usikubali. Na hili ujue kwangu, hili ni jamali, siachi ninga kwa mwewe, wala siwezi badili. Kupewa usikubali, wajataka usipewe, wajataka usipewe, kupewa usikubali. Na hayo ndiyo mwishowe, tamati shairi hili. Kaa, usinizuzue, nasubiri filihali, kupewa usikubali, wajataka usipewe. Lipe shairi hili anwani mwafaka. Swali la pili, eleza dhamira ya shairi hili. Swali la tatu, taja bahari tatu zinazojitokeza katika shairi hili, kisha utoe sababu za jibu lako. Alama unaziona pale. Kisha andika ubeti wa mwisho wa lugha nathari. Lugha nathari pia huitwa lugha tutume. Kisha kuna eleza maana ya kibwagizo cha shairi hili.